Wewe je?
Upo tayari?
Cha kwanza mashallah ameumbika.
Oyo, oyo.
Ni mwanamke mzuri, mrembo, anavutia, ambaye wow, ambaye mwanamume mwenye akili timamu, ujue tabia tutarekebishana huko kwa tuwezi kujua.
Wewe.
Lakini niseme za ukweli, Wina, nitakupenda, nitakuheshimu.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! Yes! Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Anti, naona kama ili koti linakunyima uhuru. Au mnasemaje jamani? Hebu ngoja nikutoe ili koti. Eh? Bwana Kusa usijali. Katika kufanya show yetu ende vizuri. Sasa DJ tumemsuka. DJ twende nayo. Twende DJ. Hey! Hey! Hey!
Namuona mwenyewe.
Hey! Hey! Yes! Sasa je? Hey! Wow! Hello! Mmemuona anti hamjamuona? Nikisema mtetee mnamalizia Z. Mtetee? Mtetee?
Z Z Z.
Mtetee? Mtetee? Piga makofi mengi kwa Aunty Ezekiel. Hello! Bwana, leo nimeingia na anti bwana. Wakati wewe unalalamika huko nje kwamba oh, niko single, niko single, hapa Mr. Right tunakuuliza swali moja tu. Je? Sasa mwingine ambaye yuko tayari leo si mwingine bali ni Neema Alois. Na yeye anaingia na daktari. Piga makofi mengi kwa ajili yao. Woo! Yeah. Yeah.
Hey.
Yeah. Yeah.
Hey. Oyo. Hey. Oh, hey, hey, hey. Hey. Oh.
Yes. Neema Alois, mpigeni kelele nyingi jamani. Neema, umeingia na nani? Umeingia na nani?
Leo bwana, leo nimeamua nami kama ulivyoingia na mtu, na mimi nikaamua niingie na daktari wetu mkali kabisa Lulu Diva.
Hebu mwambie. Yeah. Daktari nani?
Hey.
Daktari nani? Pigeni kelele za kutosha Lulu Diva the sexiest. Golden Book wapi? Golden Book leo hamna Golden Book.
Be?
Golden Book leo hamna. Ah, asante, asante.
Ipo bwana.
Tuko vizuri.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Neema, wakati tunasema je,
Yes. Upo tayari?
nafikiri uko tayari kusikiliza zungumza nao Tanzania.
Mtazamaji unayetutazama hivi sasa, tunatumaini kwamba upo tayari kabisa kuungana na sisi kwenye tunavyoanza kwenye show yetu hii ya Hello. Hello. Yes, tunakutana kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 usiku kama hivi kupitia channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo. Kama unatumia antena ni 161, lakini kwa wale wanaotumia dish ni 401. And of course jamani, bila kusahau sasa hivi tuko mara nyingi na simu zetu za mkononi. Fanya kama una download application yetu pendwa kabisa ya Star Times On ili usipitwe na chochote. Kama ulikosa episode ya wiki iliyopita ama ya msimu wa kwanza kabisa, zote hizi unaweza kuzipata kwa Download tu application yetu pendwa kabisa ya Star Times On. Kama unatumia Play Store ama App Store, andika tu Star Times On utaiona, alafu unafuata tu masharti machache. Shukran za dhati kabisa ziende kwa sponsors wetu Freme, ambao hawa bwana ni waongozaji kwa usambazaji na uuzaji wa bidhaa bora kabisa za simu za mkononi. Kama wewe unahitaji vifaa fulani original, vifaa fulani hivi ambazo kama hata ukisikiliza mziki wa earphones zako unaona kabisa mziki umetulia, sauti imekaa sawa, sauti ya gharama iko sawa, unaenda tu kwa hawa mabwana, manake wao ndo wataalam. Alafu uzuri wao kabisa wanakupa guarantee ya mwaka mzima kwa bidhaa yoyote ile unayoichukua kutoka kwao. Unakosaje sasa ofa nzuri na kubwa kama hii? Fanya kama unaingia kwenye page yao ya Instagram @freme_Tanzania ama utembelee duka lolote lililopo karibu yako.
Yes, basi baada ya taarifa zote hizo nzuri ambazo Neema Alois the TV Sweetheart ameweza kukupatia, tambua kwamba kwenye hizi podium ambazo ziko nyuma yetu hapa zipo ngapi? 18 zinawaka taa namna hii.
Yes.
Kuna warembo ambao mioyo yao inawaka namna hii, inatafuta yule ambaye atakwenda kutuliza hii mioyo yao, ikiwa na maana watakwenda kumzimia.
Kabisa.
Vijana watatu ambao wataingia hapa, je, watazimiwa? Je, wataendelea kuwashiwa? Mimi sielewi, Neema elewi, bila shaka na wewe hauelewi. Basi kwa sasa naomba tuwalete warembo wenyewe, halafu hao yajayo tuone, je, yanafurahisha ama yanasikitisha?
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ladies,
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
ladies,
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
hey, jamani,
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
jamani,
Hello, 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 Mr.
hello, hello,
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
jamani,
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo naruka juu juu, kikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wewe njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda.
hey, mwambie, mwambie,
Ah, ah, ah.
mwambie,
Bila yeye siwezi songa. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs.
oh, Jamila,
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
hey, yeah,
You be number one. Hello, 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 Mr. Right.
hello,
Hello, hello, hello, Mrs. Right.
hello,
Hello, hello, hello, Mr. Right.
hello,
You be number one in my life.
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
unasema next time, twende, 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 twende,
Ah, kila siku huwa inakuwa
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
twende bwana, twende, twende Neema kidogo, twende Neema. Hey,
Kuna muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
hello,
Hello, Mr.
Na zamu yako sasa nayo.
Right,
Twende nayo, twende,
zamu yako.
kila kitu naona uko right.
hey, twende jamani.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona.
Hello, hello.
Mr. Right.
Eh bwana, sikwambie mtu, hao warembo wamependeza kwelikweli aisee. Tuwapigeni makofi mengi tafadhali. Napata picha kama mimi ndo Mr.
Alafu
Right nimeingia, alafu warembo wote wamenizimia taa, alafu napewa kitu kinaitwa
Power.
hivi, itakuwaje?
Ah, wewe hapo leo nahisi kuna mmoja tu ndo ambaye leo kakushika macho yote, mwenye shela lake.
Nani mwenye shela?
Lakini warembo leo wamependeza sana.
Big time. Naomba nianze na mwenye shela moja kwa moja.
Hey, moja kwa moja kwake.
Hi Angel.
Hi.
Jamani, shela jekundu nimeliona leo kwa mara ya kwanza. Eh? Hii maana yake nini? Siri ya mafanikio?
Jamani, wote tumekuja hapa, nadhani tunajua nini tumefuata. Kwa hiyo mimi nina imani leo Nitapata mwenza wa maisha na nimeamua tu kumsaidia Shela.
Eh bwana, Angel amepunguzia gharama bwana shemeji. Yaani swala la gauni la biharusi lipo.
tayari
Asiwe na wasiwasi. Pigeni makofi ya kutosha Angela jamani. Ha?
Alafu sio tu kwamba gauni la harusi liko tayari.
Yeah.
Wageni waalikwa pia tupo tayari.
MC yuko tayari.
MC yuko tayari. Kila mtu naona yuko tayari, ni kwamba yeye tu ajitokeze alafu aseme bwana bibi Angel, hebu tuanze hii safari yetu ya haya maisha mapya ndani ya stage ya Hello Mr. Right.
Kwani Wakasanda anasemaje?
Wakasanda. Eti Wakasanda, wewe wa mchongo?
Hapana, mimi sio wa mchongo.
Sasa mbona wamesema wewe wa mchongo?
Ananionea tu hivyo, aliniambia ananitaka lakini hana sifa.
Haya. Jamani, mliomwambia Wakasanda kawaambia hana sifa. Wakasanda, mwanaume gani, yani sifa za zipi unazozitafuta ili siku ya leo kila mwanaume anayekuja hapa tuweke zile tiki zetu kwamba huyu sifa hizi zinaendana na zile za Wakasanda?
Nasema hivi, naomba Mungu anipatie mwanaume atakayekuwa anawaheshimu wanawake wote duniani.
Ehe. Hicho tu.
Moja.
Ehe.
Hiyo ni moja. Mbili, awe mwanaume ambaye anajiweza kulea familia.
Kwa hiyo
Kwani eti doctor, ukisema mwanaume ambaye anaheshimu wanawake wote wewe utamjuaje kwa akija hapa kwenye stage ya Mr.
duniani,
Right kwamba huyu anaheshimu wanawake wote?
Wakasanda.
Ehe.
You can't read a book from the cover, yeah?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mi kwa kumwangalia nje mtu siwezi kumjua, lakini nikipata muda kukaa naye hata masaa mawili naweza kufahamu. Labda ana mahesabu yake binafsi ambayo mimi siyafahamu.
Au labda tumuulize mwenye Wakasanda.
Yeah.
Kwa wataokuja hapa watatu, utajuaje kwamba huyu Mr. Right huyu ndo ambaye anaheshimu wanawake wote duniani?
Maongezi pia ni kitu ambacho kinaonyesha huyu mtu anajitambua, huyu hajitambui.
Okay.
Yeah.
Kwa tusubirie tu maongezi.
Yeah.
Aya, Garabi ameshawaambia tunasubiria maongezi. Kwa hiyo nahisi kuanzia profile pale ikija kwenye na mahusiano, akimsikiliza tu yeye atajua kama huyu.
Tetezi, wewe kuweza hiyo? Kwa kumuona tu kwamba huyu anaheshimu wanawake wote kwa jinsi anavyoongea. Hebu mtetee sasa.
Sijajua, lakini unajua kila mtu ana upeo wake. Acha leo tuchukue upeo wa Cassandra twende nao. Ngoja tuone.
Basi. Oi. Acha tumuone huyo kwanza ambaye anaingia. Je, Wakasanda atatuambia kwa mtazamo tu, kwa jinsi anavyoongea tu, anaheshimu wanawake wote
duniani. Sio tu wanawake wote, wanawake wote duniani.
Mimi niko tayari kumuona huyu bwana. Je,
upo tayari?
Welcome Mr. Right number 1. Hey!
You be my one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello Mrs. Right.
Jamani, hello.
Mr. Right.
Karibu sana shemeji yangu. Kwa kuangalia tu naomba nisiseme kama wewe unaheshimu wanawake ama uheshimu. Baby Wakasanda anaweza akawa na jibu, lakini tumia wasaa huo kuwapungia mkono warembo namna hii, waambie hello.
Hello.
Bro, naomba urudi hapo tafadhali ukiangalia audience. Pigeni makofi basi. Neema.
Yeah.
Naomba tusipoteze muda, utaratibu unajulikana.
Kabisa, maana naona kila mtu ana shauku anapomwangalia huyu Mr. Right na koti lake kuanzia juu mpaka chini. Kuna watu ambao washaanza kuona mashela yanatiki vile.
Basi tupate reaction, si ndio?
Jamani, tuendeni moja kwa moja kwenye reaction.
Tunahesabu 1 mpaka 3. Hii hapa.
3, 2, 1.
Okay.
Makofi kwake. Bibi Esther, mbona unamwangalia umewasha kama vile ndio sio? Unawaza nini?
Nawaza ni hivi ninavyofikiria au nitakuwa tofauti.
Ndio vipi sasa hivi?
Anaonekana ni mwanaume fulani ambaye anajiamini, nahisi mpaka kwenye familia akiwepo atajiamini hivyo hivyo kuitunza familia yake kama mwanaume.
Kuna sintofahamu kwa Esther, si ndio? Nafikiri tumpe muda kama nilivyosema.
Tumpe muda ya.
Ehe, hivi anavyofikiria ndivyo ambavyo alivyo. Basi nafikiri tumpe nafasi aweze kumfahamu yeye pamoja na wenzake. Huyu bwana anaitwa nani, anashughulika na nini? Yes, mwenyeji wa wapi na vingine vyote ambavyo vinamhusu, si ndio? Eh? Tuangalie profile yake huyu bwana tumjue, alafu tarudi hapa kupata reaction nyingine. Karibu.
Kwa majina naitwa Said Bakari Kinyasi, ni mzaliwa wa Tanga, lakini nimezaliwa hapa Dar es Salaam. Ni baba wa watoto wawili, nina miaka 33. Kazi yangu ni mfanyabiashara, nina duka moja na nina saluni moja, na pia ni dubbing artist, pia ni mwigizaji sauti nikimaanisha hivyo. Kwa hiyo naishi Kinondoni na ndipo ninapoishi na nimepanga. Yeah.
Tupige makofi jamani bwana Said. Haya, profile hiyo hapo imekwenda hewani.
Yes.
Moja kwa moja mimi niko na tuone reaction, si ndio?
Kabisa kabisa.
Baada ya kusikia profile bwana Said, shughuli zake na vitu vingine vyote ambavyo vinamhusu bwana Said. Tunahesabu hii hapa.
1, 2, 3. Hey. Jamani, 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 jamani. Esther, mbona ghafla?
Abe. Na ndio maana nilikuwa nasema sijui kama itakuwa ni mwanaume ambaye nafikiria yuko hivyo.
Kilichokufanya useme hivyo?
Mara nyingi katika mahusiano yangu waga sipendi sana kusumbuliwa au nione vitu fulani action ambazo hazieleweki waga zinavunja sana moyo. Najua amesema na watoto wawili.
Asa
Nataka kuwa mlezi wa wana. Sasa watoto wenzako.
Ni watoto wa mama mmoja?
Ni watoto wa mama mmoja.
Mama tofauti.
Mama mmoja, sio mama tofauti, ni mama mmoja.
Kwenye profile yake ya pili unaweza tukafahamu vizuri, si ndio? Umekuwa na haraka sana, eh? Lakini wakati huo mtetezi, unamtetea nani hapa? Aliondoka Esther ama Mr. Right ambaye amekuja kumtafuta mtu kama Esther?
Kiukweli hapo maisha ya kawaida nikae tu kwa Esther, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kumconvince mtu kupenda watoto wa mwenzie. Ile ni roho ambayo inakuwa imeshushwa. Yaani Mungu tu anakutunuku kwamba una uwezo wa kupenda watoto wa mke mwenzio. Lakini kuna mtu kama Esther ukiona amezima taa, wanusuruni hao watoto. That's it.
Okay.
Yeah.
Sawa, Licious kama na jambo la kuzungumza.
Esther, ni alichokisema mtetezi kwamba sababu kwa sababu ni watoto wa mwanamke mwenzi, wa mke mwenzako, ama kuna sababu
Abe.
Ishakuwa mke mwenzake tena.
nyingine hapo?
Mbona ghafla?
Sio kwamba naongelea ubaya, lakini pia yuko ameongea sahihi, lakini pia kuna lingine ambalo action fulani zile ambazo unakwambia anapiga tu simu muda wote. Mimi nawasiliana naye kwamba watoto wame sijui nini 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 nini.
Baby mama drama.
Yes, sasa zile pale
Baby mama drama.
Baby mama drama.
Duh.
zile pale zinanisumbua sana kichwa kwa sababu ninakuwa na wivu sana, sitaamini.
Lakini sasa Esther ndo ule Garabia alivyosema kwamba umewahi, hujasikia kwamba huyu baby mama yuko wapi?
Yes.
Kama utajuaje kwamba labda hayupo kwenye picha au labda yeye hakutaka kujihusisha?
Angekuwa na subira kidogo.
Ungekuwa na subra. Baby mama drama ziko za kila aina, lakini ungesubiri kwanza.
Tatizo moyo ndio umefanya haraka hivyo.
Naona huko nyuma Garabii kuna mtu hapo, yani kama mkono unaenda namna hiyo na nywele zake zinaita tu.
Nani? Angel.
Bibie Salma.
Salma. Salma, una cha kuongea?
Nothing.
Wewe sio kuweza kabisa.
Kabisa.
Sio shida zako. Mimi nafikiri hebu twende tupate story ya mama wa hawa watoto. Bila shaka alikuwa mjengoni, sasa hivi hayupo. Historia ambayo inatupeleka kwenye profile yake ya pili, tujue kwa nini huyu bwana yuko hapa kumtafuta yule ambaye pengine anakwenda kulea watoto wake. Karibu tuangalie story ya mahusiano ya bwana Said. Karibu.
Kwenye mahusiano nilikuwepo nayo, lakini kwa sasa sina, kwa sababu unajua wanaume ni ngumu sana kukiri kosa, lakini mimi nilifanya kosa. Namaanisha kwamba mimi nilikuwa ni chanzo mpaka cha mwenzi wangu kuondoka, kwa sababu ujana ulinisumbua sana. Ujana ulinisumbua sana mpaka ikafikia mwenzangu kuondoka, na nilipoona sasa kweli nilipoenda nimekosea, nikarudi kwa mwenzangu kuomba msamaha, lakini bado alikaza na kusema kwamba nimwache na maisha yake.
Nilikunywa sumu kiukweli. Real. Babangu mimi ni askari, nakuja kukurupuka, niko Mwananyamala, nina pingu mkononi. Nikauliza, nikafanya hivi, nikaambiwa bwana asubiria kwanza, anakuja ni baba. Akaniambia kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia najutia makosa yangu niliyofanya. Nimeumia kwa sababu na mimi nimemuumiza mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi na mimi. Kwa hiyo baba naumia. Akaniambia naomba utulize akili yako. Naomba urudi nyumbani. Tukakaa kama siku mbili tatu pale, nikarudi nyumbani, nikatafakari, nikakaa chini, nikasema ni heri nitafute kwanza maisha, kwa sababu maisha ndio sababisha paka nikaachana na mke wangu, kwa sababu starehe zilikuwa nyingi. Ni bora nitafute maisha kwanza, niangalie na familia yangu, nijiangalie mwenyewe. Wakati utakapofika ambao ni sahihi wa kuamua kufanya maisha, basi
Ilikuwa muda gani huo tangia mmeachana naye?
Nadhani ilikuwa ni mwaka 2000 kama na 18 hivi.
18.
Uliachana na ule wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza 2018. Huyu mwingine tumekuja tumeachana nadhani mwaka 2000 kama na 19 naenda 20 mwishoni.
Ulijaribu kurudi kwa ule wa kwanza kumwomba akupe nafasi nyingine?
Hakutaka kabisa kwa sababu hakuniamini, akasema wewe bado uko vile vile, lakini nikamuomba, nikaita hadi familia tukakaa, lakini bado alibaki na msimamo wake.
Ali move on, yuko na mahusiano mengine sasa hivi.
Nikasema yeye yuko na mahusiano mengine sasa hivi, lakini mimi nalea watoto, anachokitaka kwangu namsaidia. Na sometime anaweza kaniambia bwana kuna kitu fulani, sometime kabla hajawa na mahusiano kodi imeisha, najua kuna watoto wangu, natoa hela kodi nalipa, na hakikisha ndani mchele upo, unga upo, mafuta yapo, 200 300 tunapata, basi tunaendelea nayo.
Hapa katikati, hapa Saidi, hapa katikati hujaikuwa na mtu mwingine mpaka sasa hivi kufika hapo ulipo?
Naam. Kusema kweli naweza nikuzungumza kwamba unaweza kusema wapo lakini hawapo, kwa sababu mimi nahitaji sio serious, kwa sababu mimi nahitaji mke wa kuoa na si mwanamke wa kusema kwamba
Sio serious. Okay.
Tupige makofi bwana Said. Thank you. Well, thank you. Ni story fulani hivi ambayo ina huzuni ndani yake, lakini ina funzo pia kubwa, si ndio eh?
Na mimi unajua nimependea nini Garabii kwenye hii?
Sasa yeah.
Kwa mara ya kwanza tangia tumeanzisha stage ya Mr. Right, ni mwanaume ndo kajitokeza akasema mimi ndo nilizingua, mimi ndo nilikuwa sababu.
Yeah. Ndo sababu. Tupige makofi mengi.
Yeah. Tunapenda wanaume wa kweli wa design hii kwa sababu kila siku hata kule kwenye comments za Instagram, kama unafuatilia page yetu ya Mr. Right Show, wanaandikaga mbona kila siku ni wao wametendwa wametendwa.
Yeah.
Lakini leo kwa mara ya kwanza kijana amefunguka ukweli wake kwamba mimi ndo nilizingua hadi familia yangu ikavunjika.
Kabla tujakwenda kuangalia reactions za warembo, Doctor, naomba uandae warembo kisaikolojia kwa huyu jamaa jinsi ambavyo amekuwa honest, amekuwa mwazi, amekuwa mkweli. Unaombea nini warembo?
Kabla sijawaambia kitu warembo, nitaomba ni mwelekeze Esther, lakini pia katika kumwelekeza Esther nadhani ni kitu ambayo ipo kwa baby mamas wengi.
Ndio.
Nadhani kwenye season iliyopita pia niliongea.
Yes, sure.
Babies mama saa zingine wanakuaga ni tatizo. Siwezi kukufuru wala siwezi kuliongelea sana kwa sababu mimi si mmojawapo au mama, ila naongea kupitia experience.
Kweli unaweza kukubaliana na mwanaume kwamba okay, mimi nimekubali, una mtoto, umeshaachana na mama na mzazi mwenzako, tuendelee na maisha mengine. Uko na mwanaume ndani. Sasa yule mwanamke ambaye ndo amezaa na yule bwana, yani utasikia mtoto hata kapata joto tu la kawaida, joto Tanzania nzima imepanda.
Lakini daktari kwenye hapo ukimwambia vitu kama hivyo, Esther na wengine wote wataona sasa wakimbie. Maana
Ndicho ambacho Esther amekiogopa pia.
No, no, no.
Lakini sio baby mamas wote.
No, licha sio No, ndio maana nikasema baadhi wako hivyo. Na wengine unakutana na baby mama mzuri kabisa ambaye yani kwamba yani ni mstaarabu na anapatiliza.
Mstaarabu.
Kwa hiyo katika warembo wanachotakiwa kuchukulia ni kwamba si kila mmoja ana akili sawa na yule. Na ambaye baby mama anakuwa na ujinga kama huo ni ambaye hajakubali kumove on.
Okay.
Yeah.
Ukimwona baby mama yoyote anamsumbua baba mtoto wake, haja move on bado.
Haja move on au kaumizwa sana bado hajapona.
Hata kama umeumizwa, si lazima unyanyuke uendelee na maisha mengine. Kwa kama nimeumizwa mimi miaka 10, 9 nitabaki hapa nimeumizwa, nimeumizwa, like seriously. Kwa hiyo
Wewe kama umeumizwa utakuwa unafanyaje? Unalalamika tu kila siku eh? Hebu tuangalie warembo wamekwisha andaliwa kisaikolojia na daktari.
Yeah.
Sasa baada ya kupata profile ya pili ya bwana, twende tuangalie reaction zao zinasemaje. Hey, unaweza kuhesabu kitanga?
Ehe.
Yeah.
Tanga yeye ni mnani kwanza?
1 mpaka 3. Wewe Mbondei, Msambaa, Mzigo.
Mimi ni Msegeju.
Mzegeju.
Msegeju, Msegeju, Msegeju.
Aya, mnahesabuje 1 mpaka 3?
Kisegeju. 1 mpaka 3, hesabu Kisegeju.
Wa mchongo huyu.
So mchongo unajua, ngoja ngoja ngoja.
Wa mchongo.
Unajua hivi vitu sometimes tumezaliwa huku. Si tukienda kule, unajua ukikaa kule sana bibi
Hauwezi kwa hiyo. Unaweza uwezi?
Hawezi.
Hapana, mimi siwezi.
Twende, twende Garabi. 1, 2, 3. Oyo. Wina kama wina.
Kwa hiyo uko tayari kulea watoto wa mwanamke mwenzio?
Garabi.
Naam.
Daktari. Mtetezi. Madam Neema. Oyo, oyo, oyo.
Jamani,
Unajua Garabi, nimempenda sana Wina msimu huu, yani amekuja kwamba sisi liwalo na liwe, kazi iendelee mpaka pale tutakapompata yule Mr. Right wa kuondoka naye kwenye hii show.
liwalo liwalo.
Na liwe. Na liwe.
Nafikiri hakuna haja kumuuliza Wina kama je, si ndio eh? Kwa sababu amesema liwalo na liwe.
Hakuna. Liwalo na liwe.
Sasa swali rudi kwa Mr. Right kwa sababu hii ndio ilikuwa karata yake ya mwisho na ambaye amesalia kwenye 18 ni Wina peke yake.
Yes.
Sogea hapo muangalie Wina vizuri. Hapo hapo tu muangalie Wina vizuri. Yes. Wina, unaweza kusogea hapo mbele ya podium yako. Aha. Wina akasema ngoja apite kule kule alipo karibu. He.
Ili amuone vizuri.
Ili amuone vizuri. Ehe.
Hey.
Wina huyo hapa. Bwana Sai.
Yes.
Mimi pamoja na wengine wote ambao tunaangalia Hello Mr. Right. Tuna swali moja tu. Wina huyo hapa.
Yeah.
Wewe je?
Upo tayari?
Cha kwanza mashallah ameumbika.
Oyo, oyo.
Ni mwanamke mzuri, mrembo, anavutia, ambaye wow, ambaye mwanamume mwenye akili timamu.
Wewe, wewe.
Ujue tabia tutarekebishana huko kwa tuwezi kujua. Lakini niseme za ukweli, Wina, nitakupenda, nitakuheshimu.
You be number one in my life.
Ongeza makofi.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hey! Hey! Hey!
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ah. Bila wewe siwezi.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yes.
Oh.
Kuna muda nashindwa
Makofi, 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 makofi mengi kwao.
Yes.
Eh bwana, kwa taarifa yako tu kama ulikuwa ufahamu, Wina alikuwa kwenye season 1 Amekuja season 2. Hey, season 1 alikuwa aliondoka kama, yani iliisha season 1 naye akaondoka hivyo hivyo kama season 1 ilivyokuja. Lakini basi season 2 hii hapa.
Kisiki.
Winner yuko pamoja na Said. Naomba mniruhusu niwatangaze rasmi.
Hey.
Mr. and Mrs.
Hey. Right!
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right.
Jamani, jamani.
Okay. Neema wanapoondoka hapa zungumza nao.
Yaani navyowaangalia kwanza ni kama vile wanaona tunawachelewesha.
Yeah.
Wakakae faraga wanasema, wakae pembeni wayazungumze.
Faraga.
Sasa tunavyowatoa hapa tuwakaribishe kwenye booth yetu ya Freme, mwende mkapate zawadi ya kwanza kama couple, kama Mr. and Mrs. Right wetu wa siku ya kwanza. Jamani, tuwatoe kwa makofi.
Makofi mengi kwa ajili yao. Hey.
Yeah.
Hey.
You be my one
Hey.
Hey, anawaga jamani, anawaga.
In my life, you're my sunshine.
Yes.
Hey.
In my life, you're my right.
Oh.
Yes.
In my life, you're my sunshine.
Yeah.
In my life, you're my
Yeah.
Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi,
Hey.
Anawapa upako, anawapa upako.
sababu wewe number one.
Yes.
Mbayo wayo njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule mwambie nampenda.
Jirani, jirani, jirani.
Haya, haya.
Hey.
Hey.
Yeah.
Bila yeye siwezi songa.
Hey. Hey, wewe jamani, haya twende.
Bye bye. Hello.
Oh.
Hivi unajua kwa nini Wina amewaga wenzake?
Yes. Eh.
Kwa sababu anafahamu kilichomkuta season 1.
Anajua, alafu anawashangaa hawa mabinti kwanzia wamekuja, wengine sababu za kijinga kijinga.
Hey.
Mimi naomba leo nitumie hilo neno. Hawataki kuondoka. Wanawaangalia akiona
Nimeona amefika kwa Esther pale, Esther akamwambia, wewe umefanyaje fanyaje?
hasa leo ndo kajua kwamba kumbe usipokitaka wewe mwenzako atakiona na cha maana. Ndo kama hivyo walivyoondoka Mr. and Mrs. Right wetu wa kwanza wa siku ya leo, wako kwenye booth ya Freme wakipata zawadi zao bwana.